Je, yani unakera sana, unaombewa maombi na bado unalewa sana. Wewe si mwanaume na tena una mtoto, kutokuvaa madela unahisi ndo mtoko.
Twende wewe, unavaa madela unahisi ndo mtoko, hatari sana. So kwenye EP tuna
Tunanawaza tu.
hatari sana, kuna mawe mawe mazito. Kwa hiyo zile tatu nyingine ndo hazijasikika hizo.
Ya mawe juu ya mawe. Ya, lakini wimbo unaitwa Mbingu Zimefunguka.
Zimefunguka.
Yaani mimi naamini kwamba hata kama sasa hivi sioni matokeo, ninachokiamini mbingu zimefunguka.
Zimefunguka.
Jamani, mbingu zimefunguka, mbingu za mafanikio, mbingu zimefunguka, mbingu za kupata ndoa,
Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka.
mbingu za kuinuliwa, mbingu za kubarikiwa.
Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka.
Ya, mbingu zimefunguka mzee.
Hatari sana bwana. Cheni maneno hayo bwana, wana church breakfast, mambo ni matamu sana.
Oh yes.
Believe Shuma wa moto sana.
Oh wow.
Unapatikana vipi Instagram, Facebook, YouTube?
Facebook ni Believe Shuma, YouTube Believe Shuma, TikTok Believe Shuma na mitandao yote ya kijamii ni Believe Shuma, hakuna mambo mengi.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Okay, sasa tukio hili la kuzindua EP litafanyika tarehe ngapi?
Tukio la uzinduzi wa hii EP ya moto kabisa inayoitwa Mbingu Zimefunguka itafanyika Mbagala.
Oh yes. Ndio, ndio.
Ukifika pale Mbagala unapanda gari zinazoenda Chamazi.
Oh yes.
Ya, ukifika ukipanda hizo gari tayari kuna kituo kinaitwa Mzambalauni, waambie wakushushe hapo.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu ulizia pale, jamani, bodaboda njia ya kwenda Saku iko wapi?
Ndio. Aha.
Watakuonyesha hiyo njia. Hiyo njia unaenda nayo kwa bodaboda ni 1000.
Ndio. Okay.
Ukitembea kwa miguu ni dakika 5.
Okay.
Ina maana unakuwa umeshafika eneo la tukio. Kanisa linaitwa Manifestation. Tutakuwa na uzinduzi mkubwa kabisa na ndugu yangu kaka yangu Boniface Magupa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Waimbaji walio confirm kufika mpaka sasa hivi kwenye ile listi ni waimbaji takriban 30.
Okay.
Ya, kwa hiyo waimbaji watakuwa wengi sana, unaowafahamu na usiowafahamu. Kutakuwa na waimbaji kutoka Kongo, kutakuwa na waimbaji kutoka Dodoma, tutapokea waimbaji pia kutoka Kenya.
Oh yes. Ndio.
Karibu sana, tumwimbie Mungu pamoja na tubarikiwe kwa pamoja.
Yes. Hii nimeipenda. Kuna kiingilio?
Kiingilio ni bure, lakini unaweza ukaja tuna pesa kwa ajili ya kununua flash ili ubarikiwe.
Yes. Kwa hiyo fresh zitakuwepo fresh.
Zitakuwepo flash nyingi za kutosha.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaja na pesa ya kutosha, flash moja itakuwa ni 10,000.
Oh yes.
Ukibarikiwa sana ili kazi ya Mungu iende mbali, unaweza tu ukaongeza au ukafanya vile Mungu anakuongoza, lakini ni bure kabisa. Karibuni sana, na itakuwa ni tarehe 20 mwezi wa 8 kuanzia saa 8 kamili mchana. Kwa hiyo ukishatoka tu ibadani, wewe oga, jiandae, njoo pale tupokee nyimbo ambazo zitatubadilishia maisha yetu na tutabarikiwa sana.
Jamani, ngoja na mimi nifungue kabisa. Mbingu zimefunguka. Kwa nini mimi nijibane?
Zimefunguka. Yeah. Na wimbo huu kaka Boniface, wimbo huu umekuwa ni baraka sana kabisa, kwa sababu nakumbuka wakati nakuja Dar es Salaam tulikuwa tunalala chumba kimoja watu 6.
Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akanipa neema, sasa naishi kwangu. Kwa hiyo ni mojawapo pia ya ushuhuda kwamba mbingu zimefunguka.
Endelea. Zimefunguka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi bwana unaishi kwako.
Naishi kwangu, mbingu zimefunguka.